Mmoja wa makada wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa mkoa wa CCM mkoani Shinyanga, Hamisi Mgeja, ametoa wito kwa Watanzania kuwa makini na kauli ambazo zimetolewa hivi karibuni na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, ambazo amesema zina lengo la kupotosha umma wa Tanzania. Mgeja ametoa kauli hiyo akiwa nchini India ambako anapatiwa matibabu katika hospitali ya Narayana ambayo iko nje kidogo ya jiji la Bangalore, ambapo ameelezea kushangazwa kwake na kauli ambazo zimetolewa na Polepole katika barua yake ya kujiuzuru. Amesema yeye binafsi amesoma maelezo ya Polepole ambapo amebaini kwa sehemu kubwa amelenga kuwapotosha Tanzania na kupandikiza chuki kati ya wananchi na serikali yao, ambayo yanaweza kusababisha kutoweka kwa hali ya amani na utulivu uliopo nchini na umoja wa kitaifa. Ameendelea kueleza Polepole amekuwa ni mwizi wa fadhila na kwamba ameonyesha wazi ule usemi wa kunguru hafugiki kutokana na kwamba asili yake ni mwanaharakati. Kada huyo Chama cha Mapinduzi anaendelea kueleza.
Kwa jina naitwa Comrade Hamisi Mgeja, kada wa Chama cha Mapinduzi. Niko hapa nchini India kwa ajili ya matibabu katika jiji la Bangalore, katika hospitali inaitwa Narayana, iko nje kidogo ya jiji. Napata huduma, namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Nianze tu kusema kwamba nimelazimu kusema japo naumwa, lakini kuna maneno hayawezi yakavumilika, na hasa kauli iliyotoka hivi karibuni ya aliyekuwa balozi nchini Cuba Bwana Polepole. Amezungumza maneno ya upotoshaji mkubwa sana, na upotoshaji mara nyingi ukiukalia kimya unauhalalisha, unakuwa ukweli. Kwa hiyo niungane na Watanzania wenzangu wapenda amani kwamba kwa kweli Polepole alichokifanya ni kupandikiza chuki kati ya wananchi pamoja na serikali yao, lakini pia ni kuitangaza vibaya nchi yetu katika sura za umoja, sura za kitaifa na za kimataifa. Sasa aliyoyafanya Polepole kwa kweli amekuwa mwizi wa fadhila, kwa sababu ameshindwa hata kuheshimu mamlaka iliyomteua. Na kwa kweli Polepole amekuwa akiishi katika misingi ya kiharakati, na bahati nzuri amekuwa akipewa hisani tangia akiwa DC, amepata UDC, amepata ukatibu mwenezi, amepata kuwa mbunge wa katiba na sasa ubalozi. Zote hizo amepewa hisani na mamlaka za kiutawala, lakini kwa kweli ingekuwa kama anapambana katika kuchaguliwa, basi ingekuwa anajua uchungu na ingekuwa na nidhamu. Lakini alichokifanya, amefanya uhuni wa hali ya juu sana, na amekuwa ni mwizi wa fadhila, wa kukosa fadhila, kwa sababu kitendo ambacho unakuja kupotosha umma, unakuja kupotosha dunia, na si kitendo cha kuvumilia. Na unafiki mkubwa unaposema kwamba utabaki kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kawaida. Mimi namshangaa sana, wewe unaitoboa boti alafu nalazimika kwamba umekilarua chama chako, umelarua serikali yako. Sasa kama una njia ya kuchomoka, basi bora utoke tu, alafu tukutane kwenye majukwaa. Na kwa kweli hauko peke yako, mimi najua Polepole hayuko peke yake, ana wenzake nyuma waliojificha, lakini na wana agenda ya siri. Haiwezekani muda wote huo ukae kimya usubiri wakati wa uchaguzi umekaribia ndio uibuke na maneno ya upotoshaji kama hayo. Na kama wewe ungekuwa mkweli, ungeenda kujifunza kama ni haki, kama sio haki, ungeenda kujifunza yanayotokea kule Israeli, yanayotokea Irani, yanayotokea Gaza, yanayotokea Palestina, yanayotokea Kongo, yanayotokea Urusi. Yote hayo ungejifunza kwanza, alafu ndio ungeyasema hayo maneno uliyotaka kuyasema. Lakini niwaombe Watanzania, Mjue kabisa kunguru aachi asili na hafugiki. Polepole ni mwanaharakati, wote mnajua. Kwa hiyo anawashwawashwa sasa ili arudi kwenye kazi yake ya zamani ya wanaharakati. Kwa hiyo mimi nakiomba sana chama kiwe makini sana, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, katika wagombea. Watu kama wakina Polepole wako wengi sana. Kwa hiyo tuwe makini, sababu hali ambayo tunayoiona sasa ya watu wanaoibuka kama uyoga. Kwa mimi niseme tu kwamba hiyo wawe makini sana.
Hivi karibuni Balozi Humphrey Polepole aliandikia serikali ya Tanzania barua ya kujiuzulu nafasi yake ubalozi nchini Cuba, ambapo moja sababu zake alisema ni kukerwa na matukio ya hivi karibuni ya wazi ya ukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi kukiuhisha chama na fursa za kufanya mageuzi ambao kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Alisema mwanzoni mwa mwaka huu alipoona kauli hiyo yanafanyika vinginevyo, amejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama.